Mannu wa Samosa, unaweza kutuuliza kupitia 24047 ama 0719739487. Alafu pia simu nitakuwa nafungulia kupitia 0793047047 ama 0783047047. Manu, karibu sana ndani ya studio zetu za Radio 47, hapa ndipo.
Ah, halo halo, niko hapa Mannu wa Samosa here.
Tumefurahi sana kukuona, tumefurahi sana kukucheki na karibu nasongezwa tu kidogo ndo at least waweze kupata angle fiti.
Asante sana. Ah, nimeshukuru.
Sawa. Karibu, naona umekuja na pake.
Nimekuja hapa na exhibition at least isikuwe content ati napiganga tu content hivi hivi.
Ebu zifungue tuzione, nimesikia zinanukia kweli.
Zinanukia smart sana, zinanukia smart sana samosa, samosa, samosa ndo hizi.
Niko huku. Ehe, mpaka umetuwekea tala serviettes wewe.
Nimekuletea hadi na kasavi. Unaweza onja kamoja usikie.
So hizi ni hapa studio hatuwezi kula unfortunately, lakini naweza na samosa naziona kweli.
Unaweza nusia lakini.
Oh, smells so good.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ziko na nini ndani?
Ziko na nyama, nyama minced meat tukiweka na vitunguu.
Ah.
Alafu hii hatujaweka vitunguu mingi.
Ehe.
Kuna vile tunawekanga vitunguu ati ndo zikanakuwa mingi.
Okay.
Hiyo kibiashara, hiyo lugha ya biashara inaeleweka, lakini sasa hii nimekuletea na watu wa producer hapo wasikie.
Tuweze kusample.
Ndio waweze kusample msikie the taste samosa.
Sasa kama hii moja unauza ngapi?
Hiyo moja ni 30 bob samosa, alafu tunauzanga waru na dengu.
30 bob. Ehe. Ehe.
Dengu ni 10 bob, waru 10 bob.
Oh.
Yeah, pale Kayole.
Kwa hivyo ya nyama ndo iko gari.
Ndio at least unajua nyama sahii ni expensive mtu wangu, tunauza 900 kilo, so itabidi sasa tumeongeza bei.
Mhm. Mm. Mhm. Ah, nzuri.
Ilikuwanga 20 bob kitambo, lakini sasa hivi venye mambo inaendelea hivi hivi tukaongeza kwa uchumi venye iko.
Ehe. Nende kipanda. Okay. All right. Nice, nice, nice.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Tutazisample baadaye baadaye.
Ah, asante.
Alafu tupatie watu feedback.
Nimeshukuru.
So you're very much welcome na nataka tu nijue Mannu wa Samosa.
Asante sana, nimefurahi sana. Mannu wa Samosa.
Kwanza umezaliwa wapi? Umekuia wapi?
Okay. Okay.
Alafu ulijipatapataje Kayole unapika samosa?
Okay. Okay, mi nimezaliwa Meru.
Okay.
Mi ni Meru, mi ni Baite, Maite Murume kwa kina Mbae.
Mhm. Mhm.
Kwa kina Mbae hapo ndipo hapo ndio nilizaliwa hapo Meru.
Mhm.
Alafu mamangu alikuwa anafanya Nairobi hapa Kayole.
Okay.
Sasa venye nimaliza shule nikakuja sasa nikamaliza shule ushago, nikakuja sasa Kayole kujipata kipato. Alafu venye nilijipata kwa samosa, mi high school nilikuwa na mchezo mingi, so siku nilifail exam nikapata D minor yangu kifresh hapo.
Mhm.
Na after kupata D minor nikajua hapa yenyewe hakuna hizi.
Ehe. Mhm.
Hapo usipojituma mtu wangu, dunia itakutuma.
Mhm.
Sasa hapo venye tu nilimaliza shule, nilimaliza shule Friday, Monday nilikuwa nimetafuta kibarua kwa hoteli.
Mhm. Okay, hapa Nairobi.
Hapa tu Nairobi hapo tu hoteli nilikuwa nalipa so mbili hapo, lakini kwangu ilikuwa mingi sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hapo kwa hiyo hoteli ilikuwa inatengeneza samosa, lakini nami nilikuwa juu nimefail exam, so na sitaki maisha kinirambe, nikajituma.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa hapo kwa hiyo hoteli kulikuwa kunatengenezwa samosa.
Mhm.
Hapo kulikuwa na machefa hapo nilikuwa naosha vyombo, lakini mimi nilikuwa nachungulia kiplani.
Mm.
Of which hawatakangi mtu ajue siri zao, lakini mimi naangalia naangalia naangalia, najua one day nitafungua kazi kama hii.
Mm. Okay.
Nikapiga mwaka hapo, mwaka mbili, miaka 3 nikaambia mamangu, hey, mamangu wewe nitafutie capital.
Mhm.
Mamangu naye ni yule ananipenda sana, mimi ni mtoto wake, akaniambia Manu ni aje, hapa kando kuna kibanda, unaweza jisaidianga hapo.
Mm. Mhm.
Akanifungulia kabuchari hapo kambuzi, hapo mbele nikamwambia juu sasa buchari sahii buchari ni mingi hazina do, acha niweke hapa mbele nini?
Mhm.
Kasamosa.
Samosa. Mhm.
Nikaanza tu na kasamosa kidogo kidogo kidogo, vibe ya watu uzuri, na mimi niko wachache.
Okay.
Sasa watu wachache pale Full Gospel hapo Kayole tunakuanga hapo hivyo.
Mhm. Mhm.
Sasa watu wachache ndio walikuwa nakujanga kunimotivate, Manu unaweza enda mbali nini nini, wakaanza kununua hivyo hivyo.
Mhm.
Nikajipata na make pesa, nipata faida ya 400 mtu wangu, nilikuwa nimefurahi ni aje.
Sasa hapa kwa kuosha vyombo kwenye hoteli, kuna mtu ulimfuata ukamwambia hebu nifundishe kupika hizi samosa, ama tu ilikuwa ni una observe wanawekaweka nini alafu ukaibia?
Kwa hii hoteli. Sasa nilifanya hivyo, kuna chef wangu hapo, morio wangu hapo, tunajua ukikaa na mtu mnazoeana.
Yeah.
Nikamwambia, hey, mnafanyanga nini hapa? Akaniambia hapa nitakuibia tu siri hapa, 1 2 tunakanga nini ndani?
Mhm.
Tunaanzangaje, tunashikanisha. Kuna venye zinashikanisha juu saa hii si kila mtu anajua kupika samosa.
Mm. Ni kweli.
Hata wewe najua una making unaona hizo sheets ni ngumu sana.
Ni kweli. Kwanza zinanilemeaga sana mimi samosa.
Hiyo ndio furaha yangu, ndio utanipea kazi.
Ehe.
Sasa huyu jamaa sasa akakuwa friend yangu akanipenda na tukapenda, tunapiga jokes za bola, alikuwa anapenda mpira sana.
Mhm.
Sasa mi si wa Man U lakini mi ni wa Arsenal, of which hawatutaki. Sasa nikikabidi nimekuwa Man U ndio tukue marafiki.
Eh, eh, eh.
Sasa akanionyesha, akaniambia Manu hivi hivi, akanibia tu siri hapo, napiga story na angaangalia na angaangalia. Nikajua tu hiyo siku moja, alafu nikichukua hizo tu spices twake napiga picha.
Mhm.
Naona venye inaeka, venye inaeka, venye inaeka, venye na niko hapo tu kwa vyombo tu naangalia juu najua Sasa sijaiendea results.
Okay.
Najua sita make it kwa kampu. So hapa hapa ndio nitaanza maisha yangu.
Hapa ndo lazima uomoke.
Na mtu wangu sahii ndio niko hapa Radio 47, hapa ndipo.
Ndio.
Ndio.
Sasa tufike pale kwa madhe amekupatia capital, akakwambia kwamba unaweza ukafungua. Ilikuwa ni capital ya shilingi ngapi?
Ah, mamangu alikuwa ananiogopa juu alikuwa ananiogopa sana angenipe pesa mingi.
Alikuwa anakuogopa.
Juu unajua tu watu vijana mtaani hawanyoi nywele, anaona hii hapana, huyu mtu wangu labda anataka kuhepa. Akaniambia nakupe tu dhao, hizi zingine nitakubuyia oma, nitakubuyia hizo vijiko, hii dhao ni ya kununua unga nini nini na nini.
Okay.
Hapo sasa alinipea, akanunulia warmer ile ya moto, nikiweka hapo tu nje na akanilipia ka rent ka hiyo mwezi, miezi 2 I think.
Okay. Okay. So rent ilikuwa how much?
Ah, rent ikuangi pesa mingi huko mtaani. Kibanda hapo unalipa 1500 mtu wangu, hiyo tu unalipa tu na siku kadhaa.
Okay.
Lakini pale watu wanapenda kusumbua, wanaweza lipa hata miezi 2. Kusumbua tu, lakini ni sawa tu.
Haya. Sasa ushafungua kibanda.
Yeah.
Unasema the first day ulitengeza shilingi 400 in terms of profit.
400 hiyo the first day, profit.
Sasa ulijuaje kwamba nikianza kupika this is how much I will price? Na ulianza na samosa za viazi, ndengu, nyama ama ilikuwa tu ni samosa type moja?
Yeah. Sasa si kuanza na nyama. Customer ndio aliinsist, Manu tuletee watu wa nyama, mnatufinyilia sana tule. Sasa mimi nilianza dengu na waru.
Okay.
Alafu hiyo wakati waru zilikuwa cheap. Utapata ka siku moja tukanunua so, sasa tunanunua so mbili. Ile dengu kilo moja ilikuwa inatoka chwani. So unapata ani profit tu ilikuwa inakuja. Nikajua manze kwani kuna nini hapa? Hapa sasa ndio nikaanzia vizuri, nikaona hapa hii ndio nini yangu, alafu nikachukua consistency. Inaitwa consistency wa constitution, hiyo consistency. Nikasema hapa, nikaingia ndani, alafu mamangu venye aliona sasa niko na bidii, akaniwekea sasa, akaniamini. Akaamua sasa kunimotivate nini, nikisikia nimechoka ananisaidia. Nikitaka mtu wa mkono, yeye ndiye ako hapo ananisaidia, ananichongea waru nini nini, kachumbari ndiye anatengeneza, kuita wamama wake wa chama hapo macustomer, ana advertise nani. Hapo ndio sasa nilikajua kumbe kitu nalipa. Sasa hiyo 400 sasa nilikuwa nampea. Hiyo 400 sasa nilikuwa nampea niekee.
Iko mwisho.
Hiyo 400 ndiye nilikuwa nampea ndiye aniekee ndo nisiharibu.
Okay.
Juu ujana ilikuwa inaniwashawasha hapa hivi.
Hiyo 400, hiyo 400 yenyewe ulikuwa unatengeza kama profit.
Aliniambia nimpeange aniekee.
Okay.
Sasa nilikuwa naona ni kama mamangu kwani anataka kuniengea. Kumbe yeye alikuwa ananiekea. So after mwezi mmoja ndiye ananipea pesa. Ananipea pesa hapo na shangaa hizi ni zangu. Nimepata 8K, 8K 500 hapo ananipea ni zangu. Ananiambia Manu enda usave, fungua account, wekanga.
Sasa Manu, mimi nataka nijue, umetuambia kwamba shule wewe ulikuwa hauko vizuri sana.
Ai, mtu wangu mimi nilikuwa napenda madrama, maduzi. Yaani kila mimi nilikuwa na talented kila kitu.
Sasa kwa kupiga hizi hesabu ndo ujue nimenunua kiazi debe hii, nimenunua unga hivi, this is how much I will save.
Yeah.
Hizi hesabu ulijuaje kuzipiga piga mpaka you realize that kwamba mimi napata profit ya shilingi 400 mwisho wa siku?
Yeah. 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 Sasa hapo mwenye alinisaidia sana ni Mokoro.
Okay.
Mokoro ndiye alikuwa anakuja kuniambia umetengeneza samosa ngapi? Nimetengeneza samosa so mbili. Aya, hiyo so mbili times 10, hiyo ni thao mbili. Thao mbili sasa acha tutoe expenses. Anatoa waru, anaenda analipa mtu wa waru, anachukua, unaona? Sasa kaka anabaki ndiye anakuambia Manu leo umetengeneza hii na hii ndio nachukua na kuweke na niekea. Inabidi vizuri nimekubali juu huko nikiangalia venye nilikuwa nalipanga huko kwa hiyo hoteli naona yenyewe na hii 400 iko sawa.
It's making sense.
Namwambia eka acha tuongoje mwisho mwezi tu. Sasa venye niliona ananipa hizo do nikaona yenyewe ni ukweli. Sasa nikaingia sasa vizuri. Sasa hapo sasa watu wakajua. Nikaanza sasa kumake samosa. Sasa nilianza na samosa wa nchwani. Sasa nipata hiyo 400 nikaanza kuongezea. Pole pole tu, pole pole tu, watoto wa shule wakajua, watu hapo around wakajua. Sasa hii niko sasa ikabidi sasa mtu mmoja akaniambia ni post TikTok.
Okay. Sasa tutafika hapo.
Yeah. Yeah.
Nataka utupatie siku yako, tuchoree siku ya Manu akiamka asubuhi kama muuza samosa.
Yeah.
What is your day like mpaka mwisho ufunge? Na unafungaga saa ngapi? Unafungua biashara saa ngapi? Mtu anafaa kufanya nini? Tupatie hiyo siku yako.
Okay, mi nikiamka asubuhi sijui kuomba sana lakini naambianga Mungu tu nipe tu neema tu. Mi naombanga, siombangi vitu mingi, naombanga tu grace. Mungu leo nataka tu grace. Alafu natoka. Nikitoka saa pale nachukua saa naamkanga 6.
Saa ngapi hii sasa? Okay.
Naamka 6 najiprepare hapo, najivuruta tu laziness hapo, najua kuchoka juu sisi vijana kuoga ati kuoga usiku tunaoganga asubuhi. Naoga, natoka na nika passport hapo mbio mbaya. Unatoka. Sasa kutoka hapo ndio unaenda kwa duka unachukua Unachukua sasa vitu, unachukua waru. Waru ni next.
Okay.
So, alafu mi nimesurroundiwa na hizo vitu hapo tu kwa duka hapo, unachukua maunga, unachukua waru, unachukua dengu, unakuja unazichemsha. Kuna watu wananisaidianga hapo hivyo.
Okay.
Na wapea, wanaanza kutayarisha. Mi after kutayarisha hizo, unatayarisha, alafu unachukua saa unga.
Okay.
Unakanda unga, alafu unga kuna venye inapimangwa, ndio usipitishe maji, usipitishe unga. After saa kukanda, unatengeneza hizo pockets. Hizo pocket unatengeneza asubuhi, lakini samosa tunauzanga 4.
Oh, kuanzia saa 10 jioni.
Juu hii samosa pocket zinakulanga time sana kutengeneza.
Okay.
Samosa 700 kutengeneza inakulanga time sana. So lazima inachukuanga a lot of time. Ndio sasa tunakuja kupack saa 9, saa 10 tunazitoa zinaanza kuuzwa. So hapa asubuhi tunakanda unga, nakanda unga, mabeshte wangu wananisaidia saidia hapo kupaka paka mafuta nini nini, kutoa kwa pan. Kuna venye zinatoleangwa kwa pan, unaonanga venye zinabanduliangwa. Tunatoa, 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 inafika saa 7 hapo. After saa 7 naenda kurest. Juu hiyo kazi inakuanga mtu wangu hapo mgongo nakuambia. Sasa saa 7 ikifika naenda tu, narudi tena kwa nyumba kurest kidogo, ndio nikuje saa ni pack.
Okay.
Sasa ni after saa 7, saa 8 nakuja sasa naanza kupack. Sasa kuna ile kupack.
Kuweka sasa nyama, kuweka ndengu, kuweka
Tushatoa pockets. Hizo pockets sasa tumeziweka kando. Hizo ndo tunazifunikia, tukuje sasa, nikuje sasa saa 8 nianze kupack. Sasa 8 nimepack na packing 2 hours.
2 hours. Na unafanya peke yako ama uko na watu wa mkono?
Niko na Sasa niko na wasaidizi mabeshte wangu tu wenye tumekuliana nao mabeshte hapo, niko na mabeshte wengi sana, alafu wenye wanajifunza tena samosa. Niko na wanafunzi wengi. Saa wanafunzi tuseme na taking advantage tu, nawaambia juu sasa mnataka kujua hapa sasa shika kazi, nisaidie kazi hiyo, harakati ya kunisaidia ndio mtajua.
Nisaidieni hapa. Mtajua.
Nao wananga maroho wananisaidia. Na wengine hapo nimewaandika tu wanafanya hapo.
Okay.
Niko na mabeshte wengi sana wanataka kujua samosa. Sao ndio wananisaidia kunikunjia, alafu na pocket. Alafu ile kupocket kuna venye sasa tunapimanga kijiko. Kawa waru naekanga vijiko 2.
Okay.
Na dengu vijiko 2, nyama kijiko 1. Sasa si nimeenda kurest. Sasa nimeenda kurest, nimekuja hapa saa 8. Saa 8 ninatengeneza kaunga ka kupaste. Hapo sasa ni kufunga, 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 tunafunga samosa 2 hours, tuko wengi, tunafunga mbio mbio. Sasa imefika saa 10 masaa ya kutoa. Masaa ya kutoa si mimi natoanga. Juu huwezi fanya hiyo kazi peke yako. Niko na rafiki yangu hapo tunafanyanga kazi na yeye, yeye ndiye anaosha warmer. Niko na warmer ingine hapo kubwa, yeye anaosha kwanza saa anaanza.
Sasa warmer ni nini hii warmer?
Warmer ni ile kitu ya kuweka samosa ndani zinauzwa, juu huwezi uzia nje.
Oh, ile kama ile iko transparent, ile kioo.
Ile kioo kama ya supermarket venye nyama ziko ndani.
Okay.
Kama hiyo ndio anaosha, saa anaanza kuchoma. Saa 10 hapo ndio watoto wa shule sasa wakitokea, wanaanza sasa kuzinunua.
Wanawai.
Hapo sasa saa 10 hapo ni watoto wa shule. Inafika saa 1 hapo watu wenye wamekuja sasa home.
Kutoka kazini sasa.
Kutoka sasa kazini. Sasa kazini hapo saa 3, saa 3 watu wa kazi, watoto wa kazi wanakruma hapo, na mimi namsaidianga kuchoma na yeye anauza juice.
Okay.
Nikishika do zitachanganya. Sasa nataka mwingine animanejie, ndio atome expenses, anipe saa ikiwa profit. Ndio animanejie. Sasa hapo saa 3, saa 4, saa 9 ni masaa ya mabazenga sasa.
Mnapika mpaka saa 9 usiku?
Saa 6.
Oh, saa 6, ehe.
Saa 6 hapo saa 5 sasa watu wa job wametoka wameenda tumewanunulia. Sasa saa 6 hapo ni ya mabazenga. Walevi wote, watu wenye wametoka kwa ball, au wenye wamechelewa, yani kila mtu sasa wenye walimalitika masaa. Alafu hizo masaa napendanga hizo masaa za, by the way, kama unafunguanga samosa, make sure unauza saa 6. Saa 6 hoteli mingi zinafunguanga saa 4.
Kwa hivyo sasa uko na makastoma.
Sasa watu wenye wametoka tao wanakuja wako na uvivu ya kupika.
Yes.
Huyu mtu unamuona anatafuta pali kumefunguliwa hoteli hakuna, duka hakuna. Option ni samosa. Unapata amezichukua za chwani. So mostly mabachelor. So hapo ndio nakulianga advantage sana. Napenda hiyo masaa sana juu nauzanga haraka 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 hapo saa 6, saa 6, hiyo masaa ya saa 6 mtu wangu siwahi penda usingizi. Saa 6 hapo, hapo saa 8 sasa mimi naendanga home saa 7.
Wow.
Saa 7 hapo ndio nimekafunga mbaya sana. Saa 7 hapo mimi ndio nakuanga nimeenda home na pesa zangu nimeweka kila kitu hapo hivyo. Hapo Kayole hivyo.
Hiyo siku sio nyepesi.
So Kayole watu walalangi by the way.
It's 24 hours.
Naonanga watu wanaogopa Kayole sana. By the way, Kayole reform. Unaona tumetoa msanii anaitwa Toxic saa hii. Mnapaswa kutambua Kayole siku hizi. Si kubaya by the way. Juu hata watu wenye wananitishanga order, nawaambianga niko karibu, nasikia, kai niletee tu lakini Naogopa, namwambia basi nitakupelekea na Uber, nitakuchukulia kwa send man, send Uber.
Naogopa.
Ikuletee. Lakini kukuja nayo sikuji.
Ikufikie. Okay.
Mtu wangu, hata kuna maapartment siku hizi.
Haya, shikilia hapo hapo.
Wazi, wazi.
Tuingie madukani kidogo, alafu sasa maswali. Kama uko na swali kwake Mannu wa Samosa, anza kuuliza.
Manze manze. Ni mimi hapa. Kweli kweli.
24047 ama 0719739487 unaingia katika Biashara Tuesday na tunapiga story na jamaa ambaye anapika samosa based kule Kayole.
Aye. Kayole. Kayole.
Mo yuko nami in studio straight out of Kasayole 1960 na anasema anapika samosa hatari sana. Alianza tu kimchezo, lakini sasa he's one of the biggest talents wa kupika samosa kule Kayole. Na kama uko na swali kwake, anza kuuliza kupitia 24047 ama 0719739487, ama pia pale kwa line za simu ni 0793047047, 0783047047. Alafu bado pita Soko Murwa *466#. You never know, unaweza ukapata simu, unaweza ukapata TV, unaweza ukapata laptop, unaweza ukapata hata pikipiki. Zote ziko pale na unaekelea bid yako anything between 20 bob and 60 bob. Alafu ukifanikiwa katika maswala ya kubid, basi watu wa Soko Murwa watakupatia something, waweze kukwambia tu asante sana, wewe ndio umejishindia hii bidhaa, alafu wanakupanga jinsi ambavyo bidhaa yako itakufikia. Radio 47, hello. Hello Radio 47, habari ya mchana.
Mkamburi, habari?
Salama sana. Naongea na nani?
Unaongea na Ramasensia kutoka Eldoret.
Okay, Rama, una swali kwake Mannu?
Mimi nampongeza na nina swali.
Okay.
Nimemsikiza vizuri, unajua hata sisi tunauza bajia hapa na chips
Okay.
na tumeanza juzi, tumeona si mbaya vile. Sasa mimi napongeza tu kipindi. Alafu Mkamburi, nakupenda sana. Salamia mama watoto.
Oh, hata mimi nakupenda sana, asante sana. Hello Radio 47, habari ya sorry, habari ya mchana. Yeah. Hai, huyu amesepa. Hello Radio 47, hapa ndipo. Hello. Haya, huyo ni kama hayuko tayari kuongea. Hello Radio 47.
Hello Radio 47.
Karibu, unaongea na nani?
Unaongea na shabiki mpya hapa.
Shabiki mgeni anaitwa nani? Shabiki mgeni.
Naitwa Kenneth Kipng'eno kutoka Olenguruone, Nakuru County.
Karibu. Una swali?
Sina swali, napongeza tu huyo jamaa kwa kazi yake nzuri.
Ehe. Okay.
Sawa sawa, tuko pamoja. Jina ni Kenneth Nangat kutoka Olenguruone, Nakuru County.
Haya. Asante, asante. Sasa Mannu, Ni mic yako ni gani?
Yes.
Nafikiri ndio hii. Haya, hebu zungumza. Ah, sawa, safi.
Yeah.
Nimekupata.
Yes.
Pengine ni makosa gani wewe mpaka sasa hivi unafikiri maybe ulianza ukifanya, ama what are some of the things that mtu ambaye anataka kuingia katika hii biashara ya samosa anapaswa kujua before aingie to avoid some of the mistakes that maybe wewe ulifanya?
Yeah. Okay, makosa yenye unaweza fanya hapo busy ya samosa most, juu mimi nitaongelea busy ya samosa juu hiyo ndio niko keep up of, Business ya samosa usiweke mashida zote hapo.
Ndio. Ndo unafanya.
Juu kwanza mostly ukianza ikipick ni sawa, weka mashida zako zote hapo. Ani usifinye ati kila kitu unataka uweke tu hapo, expenses zote, rent, nini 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 na nini. Hiyo ichikia kama nini another income of the, so juu mi nilikuwa na niliekewa butchery, unaona? Hii butchery nikaifungulia samosa.
Kitu kingine.
So usifungue samosa pekee. Juu nilikuwa naambia watu ukifungua samosa make sure umeweka kama mandazi. Mandazi. So unapata expenses zingine mandazi inagharamia, zingine samosa.
Zingine samosa inasimamia.
Lakini ukiweka mashida zote, expenses zote, nyumba yako ya rent yenye unaishi, ya nyumba, lunch yako, labda uko na watoto, school fees za watoto unatoa hapo kwa samosa, mtu wangu itakulemea. Utaanza tena kutamani kuandikwa. So kama una make samosa, yes, make samosa, alafu itafutie kitu hapo kando. Kama hujui kutengeneza mandazi juu ya kuamka, tengeneza tu chapo.
Okay.
Kama si chapo, eka bajia. Kama si bajia, eka tu chipo tu. Alafu kwa mtaa si chipo za hatununuangi hizi chipo za kefu.
Hizo za so, sijui za 150.
Hapana, kuna chipo zingine zinaitwa chipo mwitu. Hapo za mbao mbao. Hapo at least hizo zinakuliangwa sana kwa mostly na watoto. So unaona hii masaa juu tuna prepareanga pockets, tunauza samosa jioni. So tafuta hii masaa ya mchana mchana, Kupata kuna do inaingia. So unapata ukitengeza bajia zinakuliwa hii masaa saa 4, saa 5, saa 7, chipo saa 7, saa 7, saa hapo. So unapata expenses zingine zinaenda huko, zingine zinaenda, ama unasema pesa zenye napata kwa samosa hizo ni savings pekee. Expenses, ile faida napata kwa hii kaka business kingine, hiyo ni expenses za rent, za nini, za stima, za nini, nyumba ya kwako. Hapo mtu wangu utafaulu.
Utatoboa.
Lakini si tu usimamisha hapo uanze kupika samosa uweke kila kitu hapo, mtu wangu itakulemea, alafu utachukia business.
Itakuramba. Okay. Tuingie sasa kwenye mitandao.
Yeah.
Mtu akaja akakuadvise kwamba siurushe hii kitu TikTok.
Manze.
Ilikuwa kuwaje? Na mbona ile mara ya kwanza kwa nini ulikuwa haujachangamkia kuingia maybe kwenye mitandao?
Yeah.
Na sasa hivi is there any difference kwenye biashara? So ulianzaje mambo ya TikTok?
Sa mambo ya TikTok tu tulianza, unajua sasa tumelelewa kwa kanisa mostly. So kwa kanisa hapo wakaintroduce TikTok, tukaanza sasa kujituma, ma youth wanajituma na media. Sasa unapata tukaanza kuchukua makamenje tukirecord church mostly huko, mavijana wanajituma. Sasa huko tu ndani mtu mmoja akasemaje, na kama uko na biz make sure umeiadvertise. Siku hizi TikTok inakula. Unachukua tu picha unapost mali yako, unaanza kwenda global. Alafu kuna watu wenye wanajui samosa Kayole, kuna wenye wako mbali wanapaswa kujua. Mi nikatake personal. Nikasema hapana, hata kama sina simu clear, acha tu nichukue ka video randomly.
Nitaanza tu.
Alafu nikaangalia jumi hapa nuru na kwa TikTok inataka creativity. Nikaona hapa lazima ucheze na akili tu za watu tu. Nikasema hapa juu unashikanishanga vitu, natonga vitu so tatu so tatu, so hapa juu ni clout chase vizuri, naekelea vitu mingi, at least watu waone kuna kitu nafaa Sa video ya kwanza hapo niliekelea vitu mingi nikitoa.
Unafanya.
Juu samosa kuna venye unaekeleanga, unapaka mafuta unaekelea, unapaka mafuta unaekelea. Sasa mimi niliekelea mingi ndio nichukue hiyo video, at least ndio watu wakuwe na kitu wakuwe curious huyu msee anafanya nini.
Wakuwe curious kuona anafanyaje.
Sasa hapo nika mingi nikaambia best yangu hapo, wewe ni rekodi tuke hii kitu. Nikatengeneza vizuri, nikiongea hapo nini nini, nikapost. Mtu wangu kupost tu hivi, nikapata mita views mita.
We. Mita ni 1 million.
Hivyo tu once. 1 million viewers.
Wow.
Kukakaa nikashanga, watu wakaniambia mani urada, kwani unalipia hii kitu? Nakwambia sasa mimi nalipia nini na mimi hata sijui venye zinalipa. Juu hii kuna venye TikTok sijui watu wana promote. Manu hapana, wewe unalipa hizi vitu ndio maana haya, nikaambia msee hapo basi acha tu post ingine tuone itakula ngapi. Na nikamwambia enda na simu ndio tuone kama hii kitu nalipa ama silipe. Tukarekodi tena. Sasa video ya pili. Video ya pili sasa nika exaggerate sasa vizuri, sasa vizuri, vizuri, vizuri. Nikasema hii samosa ni 700 na tunapika nini nini, tunashikanisha, tunatoa within a 2 minutes. Ama 2 hours ama 2 minutes. Hapa nikachocha sana hapo. Unajua siku hizi Kenya wanachocha mbaya. Ukitaka tu vizuri wewe chocha tu.
Chocha.
Nikachocha hapo, nikachocha hapo, watu wakajua hapana, hapa hapa. Ikaenda mita 3.
We.
Hiyo video ya pili. Hapo sasa hapo maoda nini nikajua na hii ni form. So unaweza anza kuuza samosa. Niko na samosa hapa na sitauza. Watu wakaanza kusema unatengeneza aje hizo pockets? Nikakuja kugundua watu wako na shida ya pockets. Shida si samosa.
Ni ile kukunja ile barua, ile bahasha.
Nikakuja kuja watu wengi wanauliza maswali za pockets. Nikajua hapa ni kazi ingine imejitokeza. Kumbe mtu anaweza uza pockets. Nikaangalia video zingine za watu wenye wanauzanga TikTok pockets. Nikaona wanauza 10 bob, 10 bob na mimi nauzanga samosa 10 bob. So aka karatasi kepesi hapo unauza 10 bob na mimi samosa nauza 10 bob. Nikaona hapana, hapa ndio form iko. Hapo sasa nikajitake saa personal vizuri, hata nikaambia best yangu sasa kuwa cameraman, wewe ndio utakuwa unanipost hizi vitu na unarecord. Hapo sasa nikaanza kuuzanga sasa pockets. Nikaona sasa hii sasa business ya samosa imejigawanya mara mbili. Kuna hii ya samosa yenyewe nauzia watu, Na sasa kuna ya pocket yenye sasa sikuwa najua, nimejulia kwa watu venye wananitext.
Alafu kuna ya pockets.
Maana unaweza tuzia pocket na
Na yeye ndo anaundaga samosa kule Kayole, na sasa hivi anatuambia vile ambavyo now he had to diversify his business kutoka pale tu kwa kutengeza samosa, sasa hivi anatengezea watu pockets.
Yes.
Na ilitoka kwa mtandao. Sasa maybe kama kuna mtu ambaye yuko na biashara na bado hajagundua kwamba kuna business pale kwa mtandao, unamwambiaje mtu kama yule?
Mtu mwenye ajui kama kuna business pale TikTok, we post kitu, we tu post, macustomer wenyewe ndio watakwambia wanatakaje. Utapata umepost tu hapo, Unapata customer anakwambia niletee kitu fulani ama nitengenezee kitu fulani. Hapo hapo ndio utagundua kuna kazi ingine ndani ya kazi yenye huku unajua.
Ehe. Okay.
Hapo ndio customers tu wenyewe watakwambia. Ama by the way, hata siku hizi naendanga kupikia watu kwa nyumba.
Oh.
Na mtu ananiita ananiambia, "Manu, ni aje rada?" Mi sitaki uniletee hizo pocket.
Nipigie.
Mimi kuja kwangu naingia kitchen. Nimeingia kitchen kadhaa manze naona kwa wapi huku, kwani rada, kwani iko kwa ndoto. Juu siku hizi naendanga hadi huko Kileleshwa nini wapi, polisi sijaienda. Napata naingia kwa kitchen na kupikia na kupakia hata na kuosha tu vyombo hapo.
Okay.
Na kuwekea nini, tunapata mtu mafurahi sana na mchomea na kufurahi. Anafurahia hadi akilipa, akikulipa mtu wangu unaenda tu ukismile.
Wow. Umeulizwa what are some of the challenges ambazo we una encounter kwenye biashara yako hiyo ya samosa na Evans Rugendo yuko Meru.
Yeah, challenges saa hizi samosa ni venye vitu zibebe kali saa hii. Samosa ni hizo hizo mafuta nini nini saa hii, lakini ni venye sasa nimepata kazi zingine kubwa hizo sasa nimepata
Side kuna kutoka kwa hiyo umediversify.
unapata nimepata kwa nyumba napikia mtu pockets nini nini, so unapata zina cover up hizo mostly, alafu hizo nini samosa, alafu venye sasa venye tulikuwa tunatengeneza samosa kubwa, sasa hii inabidi umekata ratio kidogo ndio upate nini. So kitu mwenye anafungua samosa na makastoma asisikie hii, mfunge tu masikio, acha mwenye anafungua kazi asikie. Hii ni watu wanafungua, make sure ueri ufinye kitu ndani, lakini usifinye kitu ya juu. Juu unaweza finya sana customer kwa macho na hii kitu ni ndogo sana, anakosa kununua. So we tengeneza kitu hata ni kufinya, usifinye hii pocket ya juu. We finya vitu za ndani, hizo ziko tu sawa, na hizo tu challenges. Juu uteka vitu mingi mtu wangu, na hapo ndio utapata kitu na uende hasara na watu watafurahia hapo, oh, unauza samosa kubwa, unauza samosa smart, lakini ukienda kuhesabu pesa hautamaliza hapo miezi 2.
Wewe uende hasara. Okay.
Yeah.
Anasema mi napongeza tu Manu kwa kazi nzuri anayofanya.
Asante, asante, asante.
Manzee inashinda mambo ya uhalifu.
Yeah.
Yeah, so amekubig up.
Sana hapo sana. Kweli kweli.
Ah, sasa tunamalizia.
Ehe.
Anasema na mambo ya insecurity usiku Kayole, auogopi?
Sahii ndio nimesema watu watoe hiyo diversity, sijui Kayole kuna sahii by the way security iko sawa.
Hiyo mentality.
Sahii makazi zinafunguliwa 24/7.
Na ile story tulikuwa tunaambiwa umefungua alafu kuna mtu anakuja anasema hujalipa kodi, inabidi walipe. Hiyo inaendaje?
Sasa sahii kanjo hawaitishi by the pesa mingi. Sahii kanjo tunawapeanga 30 bob.
Okay. In a day.
30, siku hizi Sakaja amefanya mambo hadi tunafanya kwa wiki tunalipata 30 bob.
Aye.
So hawasumbui.
Okay.
Mbele ndio walikuwa nasumbua. Sahii hawasumbui. By the way sahii wako friendly sana. Hata usiku by the way makarao hata wasumbui juu hakuna uhalifu huko. Makarao tu wanapitanga tu, hawaulizi. Siku hizi hata hakunanga wizi Kayole.
Okay. Ay.
Sijui wamehamia wapi wizi. Mjue kwenye walihamia, lakini walihama Kayole.
Okay. Sasa unapatikana wapi kama maybe mtu anataka kuoda pockets ama mtu anataka maybe kukufuatilia asikie uweze kumpatia? Na do you teach people?
Yeah.
Ni kitu ambacho una charge ama ni unawapatia knowledge tu ya bure?
Yes. Mi nilisema juu mi sikufunzwa na do. Mi pale siku, unajua watu wengi wenye wameenda university ndio wanachargingi juu wanasemanga hiyo pesa nilitoa nikifunzwa inaniuma sana, so nakulipisha. Mi nilifunzwa tu free. So mi pale kwangu niko na wanafunzi wengi wanakuja kujukuu.
Okay.
So ni free.
You give back.
We kuja. Hao wananiambianga TikTok ni warekodie ndio nawalipishanga juu ya madata nini nini na warekodia. So ukitaka kunipata na uwezi kuja Kayole, unaweza ingia pale TikTok unaitwa Mannu wa Samosa.
Okay.
Hapo tu utanitext tu hapo, utapata bio zangu hapo, namba yangu hapo, utanilink. Kama unataka kuja Kayole tu nipigie Kayole tu 77 hapo na kaa tu hapo hivyo.
Okay.
Ya.
Thank you so much for coming, Manu.
Nimeshukuru sana.
This has been lit. It's been interesting.
Asante.
Yani tunakutakia kila la heri.
Asante.
Uendelee kupaa, keep expanding your wings.
Asante. Alafu sasa kuna juu venye watu wamenipenda TikTok, nataka tu kuwashukuru sana venye wamenifanya, wamenisupport. Juu sasa hiyo biga siwezi saidia kila mtu. Nimeamua kwenda pale ni Murang'a kupikia Children's Home samosa mingi sana, karibu 1000 kwa Children's Home pale Murang'a.
Okay. Okay.
So hapo Kerugoya hapo hivyo on 26 tutakuwa na charity hapo, tunapika masamosa watoto wasikie fiti.
Wakule wasikie, wasikie.
Mannu wa Samosa wanawapikia pia wasikie love yenye pia mimi nime encounter.
Asante.
Wazi wazi wazi.
Thank you so much.
Asante, nimeshukuru na nimefurahi.
All the best. Keep shining.